Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie neno la Mungu kutoka Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili mlango ule wa 9 na mstari wa 7. Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Umekusudia kutoa sadaka, toa. Usitoe kwa kulalamika, usitoe kwa huzuni, usitoe kwa mashaka mashaka, usitoe kwa lazima. Sadaka unayoitoa kwa lazima unaweza usipokee baraka. Toa kwa kuamini kwamba ninampa Mungu aliyenipa atanipa tena. Kwa hiyo ukitoa namna hiyo, Mungu anaangalia moyo. Na wengi hapa tumekosea. Tumekosea kwa sababu wengi tunapenda kulalamika sana kwenye eneo la sadaka. Hawa wameanza na masadaka yao, wameanza tena hawa. Jamani, sadaka nyingi mno, jamani, zinatuchosha. Mwingine mpaka anahama na usharika, anahama na kanisa lake, anasema hapana, lile kanisa limezidi kwa sadaka. Huyo mtu anatafuta laana. Tunapaswa utoe kwa moyo wa kuchangamka, ndipo utakapovuna. Haleluya! Ndipo utakapovuna, watu wa Mungu. Nenda kaangalie mashamba ya watu wanaolima wakiwa na magomvi na mafarakano, hata wakipanda wanaweza wasivune vizuri, kwa sababu ile hali ya mtu anayepanda ikoje? Napanda huku tuna ugomvi, napanda huku namwangalia mtu vibaya, usitarajie kwamba utavuna. Lakini wale wanaopanda wakiwa na amani, yani mavuno ni mengi na ni ya baraka. Kwa hiyo cha kwanza, zingatia ndani yako, usitoe sadaka yako kwa hasara, kwa kulalamika, kwa huzuni. Toa kwa moyo wa kuchangamka. Kama huna, hata Mungu anajua kweli mwanangu hana sadaka, hana cha kutoa, yani hiyo liko wazi. Lakini usitoe kwa kunung'unika, nisipotoa itakuwaje? Mara michango, mara na siku zote. Hata ukiitwa ukaambiwa mahali fulani kuna harambee, mahali fulani kuna mchango, hata huo mchango wa harusi tunaotoa, usitoe kama mchango, toa kama sadaka, ni mbegu kwa Bwana. Haleluya. Toa. Wakikuletea kadi, kama una uwezo wa kuchanga, toa. Mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu, ni akiba yangu, na mimi nina watoto, na mimi nina ndugu. Ikifika zamu yangu, watu wanikumbuke, watu wanikimbilie, nisipate shida kuchangisha. Haleluya. Na hiyo inawezekana na Mungu atakukumbuka kweli. Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia wapi? Moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana mtu mpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo kadiri unavyotoa kwa namna hiyo, Mungu anaachilia tu mibaraka kwako. Haleluya. Lakini twende tukaone tena jambo lingine kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 23 mpaka ule wa 25. Biblia inasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukakumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo kubwa hapo la kujifunza. Wengi tunatoa sadaka zetu tukiwa na magomvi na mtu, tukiwa tumegombana na mtu. Wakati mwingine ni wanandoa, mmekorofishana, halafu ni Jumapili, mmekuja ibadani, kila mtu na njia yake. Mnafika hapa saa ya kutoa sadaka, unanyoka unaenda kuitoa sadaka yako.
Tarajie kupokea mbaraka. Patana kwanza na yule ndugu yako, weka mambo sawasawa, kwamba ninaenda ibadani ili sadaka yangu inipe matokeo. Usitoe ukiwa na moyo wa huzuni. Kila mtu na atende kama alivyokusudia wapi, si kwa huzuni. Hivi kama tumegombana kweli, nitatoa kwa furaha? Nitatoa kwa huzuni? Wakati mwingine natoa na machozi, nalia, namwangalia mwenzangu, halafu naona hatusemeshani, naona kabisa tumewekeana mipaka, wakati mwingine tumewekeana na viapo, hata nikifa usije, halafu natarajia utavuna kwa sadaka unayompa Mungu. Sio rahisi, lazima ukubaliane. Amina, watu wa Mungu. Biblia inasema ukija kutoa sadaka yako, ukafika hapa ukakumbuka nina ugomvi na mwenzangu, Biblia inasema iache sadaka yako hapa, kapatane na yule mtu. Maana yake nini? Njoo itoe hiyo sadaka, si ndio? Lakini hakikisha unaenda kupatana na ndugu yako. Ukimaliza ingia kwenye maombi, mwambie Baba, asante, nimepatana na ndugu yangu leo. Kumbuka na zile sadaka nilizoacha pale madhabahuni, sasa ninazileta kwenye kiti chako cha neema, uzipokee. Kumbuka Baba, niliambatanisha na maombi haya, naomba yafike mbele zako. Wengi sadaka zetu tumeacha hapa, hazijaenda kwa Baba. Aina ya utoaji, aina ya moyo wa mtoaji. Ana huzuni huyu mtu, ana masikitiko huyu mtu, ana ugomvi na mtu, hajapatana na mtu. Unaweza ukatoa sadaka kubwa sana hapa, lakini hutaona matokeo. Mungu wetu ni Mungu wa faida. Hatamani tutoe sadaka kiasarasara, anataka tukitoa sadaka tuone majibu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hapo mmenyamaza? Mungu anataka ukiitoa sadaka yako upokee majibu, kwamba nilitoa mahali fulani ile sadaka. Inawezekana baada ya wiki moja, baada ya siku mbili, baada ya masaa, baada ya mwezi au baada ya mwaka, unashangaa Mungu amejibu kulingana na vile ulivyotoa. Mungu anaangalia hali ya moyo wa mtoaji. Anasema iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Wengi tumeacha sadaka ila hatujatoa sadaka. Iache, usije ukaenda nayo, maana utakula na uko nyumbani mwa Bwana, uko ibadani. Iache hapa kwenye chombo, nenda tengeneza. Ukimaliza ipeleke ile sadaka yako kwa moyo ulio na amani, kwa moyo uliochangamka. Mwambie Baba, Baba, nimepatana na ndugu yangu. Kumbuka zile sadaka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaanza kuona namna ambavyo tumeacha sadaka nyingi sana madhabahuni, lakini hatujazitoa. Ukitaka pia habari nzuri unaweza ukasoma kile kitabu cha Luka 12. Kitabu kile cha Luka 12 mstari wa 13 mpaka ule wa 21. Kuna habari ya mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniwekea mimi kuwa mwamuzi au mgawanya au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalia, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya nini? Nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitaiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Ajiwekeaye nafsi yake akiba asijitajirishe kwa Mungu. Uchoyo. Angalia jirani yako, mwambie acha uchoyo. Na mimi nilivyokuwa nasoma hapa nikasema kumbe hata Mungu anajua kuna uchoyo. Amen. Mungu anajua kwamba sisi ni wachoyo. Tuna vitu vingi sana, lakini tunavyoleta nyumbani mwa Bwana ni vichache. Vichache kweli kweli. Tuache